Kama Mungu hawezi kuwa mlinzi wako, walinzi hufanya kazi ya utupu. Haijalishi utakuwa wapi, haijalishi umetoka familia gani. Kama Mungu hatakuwa pamoja na wewe, ujue wewe ni kitu bure sana. Hii ni familia ambayo ni ya Mkenya na wako na familia. Hebu imagine United States of America, mtu anatoka Kenya anaenda mpaka USA kuenda kuua familia yake. Hii ni njama moja kubwa sana. Nataka muwatch video na mtoe maoni, kwa sababu kama sio Mungu ako pamoja na wewe, kama sio Mungu, yani wanaweza kakukujia. Biblia by the way husema ati kama sio Mungu wangekukula ukiwa hai. Watch video, comment, like and share.
Keisha's off today. We begin with that wild story out of Putnam, where a man originally from Kenya who had been recently staying at a motel in town in Connecticut is accused of a murder for hire plot. Police say witnesses came forward with proof that this man here asked a hitman to try to kill a family member. NBC Connecticut's Amanda Pitts was in court today for all of this. She joined us now outside court in Danielson with the details. Amanda.
Yeah, hey, Mike, the details in this case are truly shocking. That man from Kenya, police say, came here to Connecticut to plan for a family member to be killed. That is until a state trooper stepped in as the hitman.
The court will set the bond at $5 million.
A hefty bond for a serious crime.
This was a murder for hire plot.
State police say 52-year-old Leonard Mathiga from Kenya planned a way to get a family member killed here in Connecticut.
The court doesn't view the allegation here as something that could be misconstrued as something said out of anger in the moment. It's specific in terms of its plan, enlisted the help of other individuals.
Police say Mathiga, who'd been staying at this Motel 6 in Putnam, opened up about family troubles to a confidential informant starting in September. Hearing red flags, that informant started recording the conversations. Mathiga allegedly telling him over the course of 3 months that he was, quote, considering harming a family member, and asked if he knew someone that could, quote, hit that person, put that woman down and finish her, and said, quote, I need someone who is a killer. The informant said Mathiga even asked him to find someone who could put, quote, some injection in her food or water that would kill her slowly like a cancer.
It was thought out in terms of the method of killing the individual, which would be make it difficult for detection.
It all came to a head last Saturday when, according to court documents, an undercover state trooper posed as the hitman and had the informant bring him to the Motel 6, where Mathiga agreed on the hit job, planning for the family member to ingest fentanyl and make it look like an overdose. Police say Mathiga wanted it to happen during a week in January when he'd be in Kenya so he wouldn't be seen as a suspect. Now, in court today, his public defender said he maintains his innocence and came to Connecticut to settle some court proceedings and was planning to head back to Kenya this Thursday. But again, that will not be happening because of that $5 million bond. If he does bond out, he is required to be on a 24/7 GPS lockdown. He'll surrender his passport and be forced to stay in the state. Live in Danielson tonight, Amanda Pitts, NBC Connecticut News.
Haya ndiyo mambo matano ya haja sana ambayo naibu wetu wa rais Rigathi Gachagua lazima aweze kubadilika ama kuangalia jinsi ambavyo atayafanya ili kuweza kuona 2032 kama rais wetu nchini Kenya. La si hivyo atasahaulika katika ulimwengu wa siasa nchini Kenya. Kabla tuweze kuendelea, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana na muda ndio mchache. Jambo la kwanza, Rigathi Gachagua anajulikana kama truthful man, ni mtu ambaye anaongea zaidi, anaongea na kuweza kufichua kila kitu, kuongea, lakini mambo mengine yako so sensitive, hata yeye mwenyewe anajua. Juzi akiwa mazishi ya senator wa kule Nyandarua aliweza kuzungumza akasema ako ready kupay any political price, kumaanisha either atolewe yani akose kuchaguliwa tena 2027 ama hata kueliminatiwa, kwa sababu katika siasa kuna watu ambao ni mabwenyenye ambao hawako ndani ya siasa lakini wanatumika kabisa na ni watu ambao wanaitwa macartels. Tuliona macartels kama wa majani na chai na kahawa waliweza Kumshinda na akaweza kuinua mikono juu akasema ya kwamba hawa makateli wamenishinda, nimeinua mkono juu, kwa sababu ni watu ambao wako ndani ya serikali, ni watu ambao hawawezi kueleweka, ni watu wagumu sana, hata serikali yenyewe inawashinda. Ukiangalia mtu kama William Samoei Ruto, kuna watu alisema wako katika serikali wanavutangwa job lakini wanarudi. Hebu imagine, na ni president wetu William Samoei Ruto aliweza kusema. So ni jambo linajulikana hata katika mautawala ambazo zimeweza kupita. Kuna watu wanalipwa na walikufa. Kuna watu wanalipwa na walifutwa mishahara zao. Tumeona NHIF ikiweza kutangaza na kusema mabilioni za pesa zimeweza kupotea, ni kwa sababu kuna watu ambao wanalipwa na hawako wanalipwa kama, hebu imagine how ni dunia gani, ni watu wa gani hao? Yaani wako na nguvu mpaka ati ukiwafuta kesho unawaona kesho wako job. So Rigathi Gachagua ni mmoja wao ambaye anawatajataja na anacheza na watu kama wale, hata kama ni truthful men, ako na ile upingamizi mkubwa sana wa anytime kuwa anaathiriwa na watu kama wale, so anafaa kujichunga ama kuangalia strategy yake before awaende. Yeah, kuna strategy ambayo unaweza tumia kuendea watu kama wale, lakini si kuongea tu kuwa threaten kila mara. Ni watu ambaye wanaweza ongea na wananchi. Sizungumzii kuhusu kifo hata kidogo, nazungumzia kuhusu political issue, yani ile kutolewa katika uongozi kwa njia yote, kukataliwa mambo, kwa mfano mambo na Mount Kenya, kuna hii mambo na Kingpin. Unaona kabisa alikuwa na fight na kusema ya kwamba kuna hii kikundi haramu cha Mungiki ambapo alisema ya kwamba lazima aweze kukimaliza, lakini unaona ule mkubwa wa Mungiki akifandiwa pale na Uhuru Muigai Kenyatta, ni marafiki na ako ndani ya Azimio la Umoja, amekubalika kabisa. So in short ako ndani ya serikali, so anapigana pale na Rigathi Gachagua. Ni jambo ambalo litakuwa ni so hard. Jambo lingine, Rigathi Gachagua ni mtu ambaye anajiamini kwa mambo mengi. Juzi tumemuona pale akiweza kufanya ile mbio kule Rift Valley, na kabla aweze kuanguka aliweza kuanguka kwa mshindo mkubwa sana. Rigathi Gachagua uanga anajiamini kwa mambo mengi sana. Hebu imagine unaenda kukimbia na ufanyangi mazoezi. Aliweza kuanguka, akaanguka na mapua, lakini aliweza kushinda na dakika 50, sekunde 59. Sijui ni jinsi gani alivyoweza kushinda ile mbio, lakini all in all aliweza kuanguka, ma security zake ndio waliweza kumuinua. So in short, angeweza pale kuanguka vibaya. Ni mtu ambaye tungekuwa tunazungumza sahii angekuwa ICU. Anafaa kujichunga kwa zile kufanya mambo ambayo hayaeleweki. Msisahau hata haijakaa sana akiwa kule Kisumu, kuna wakati alikuwa amekaribishwa kule Kisumu, president wetu alikuwa ametoka nje ya nchi kidogo. Aliweza kudandia gari, anashikilia gari kwa mlango. Rigathi Gachagua anajiamini, yani anakuwa kama conductor. Mtu kama yule kulingana na mwili wake ni mtu ambaye hafai kufanya tutabia kama tule. Anafaa kutulia, si kuingia kufanya kudandia gari jinsi kama ile, kwa sababu anytime anaweza fanya accident. Ni mtu ambaye anajua, anafaa kujua ya kwamba ni muhimu sana katika nchi yetu ya Kenya. Anytime president wetu akishindwa na kazi kwa njia yoyote ile kisheria, Rigathi Gachagua yeye ndiye anafaa kuwa president wetu. So anafaa kujichunga zaidi na kujua kwamba yeye ni mtu muhimu. Jambo la nne, Rigathi Gachagua ni mtu ambaye hukula ovyo ovyo kila wakati, of which bado wanafuatana wakiwa na Ruto, wanakulanga sana, wanakula githeri, wanakula mahindi, na jinsi ambao wanakula nayo ni jinsi ambayo unaona kabisa chochote chaweza fanyika. So wanafaa kukula na kujua kwamba si kila chochote kurusharusha kwa mdomo. Wanafaa kujua wao ni watu ambao wako na security, na security yao anytime iko so threatened. Pahali popote wako wanakula chochote, hawafai kukula chochote. Anafaa kujua kwamba chochote anafaa kukula kinafaa kuwa kimeangaliwa, kimepimwa, si uoga na muweka. So siko hapa kuthreaten, sijasema chochote, niko hapa tu kuangalia security ya president wetu na rais wake. Wanafaa kuangalia ni nini wanakula na wanakula wapi, kumeza meza, wanafaa kukula na ustaarabu. Hizo chapati zinaweza wanyonga, so wanafaa kuangalia jinsi gani ambavyo wanafanya. Jambo la mwisho ni kujipanga kisiasa.
Anafaa kuangalia siasa yake jinsi ambavyo itamsustain mpaka 2027. Anafaa kuangalia jinsi ambavyo Mount Kenya inafaa kushikana, si kutenganishwa kwa maneno. Anafaa kuangalia jinsi gani Uhuru Muigai Kenyatta aliweza kushikanisha Mount Kenya, sababu saa hii Mount Kenya imegawanyika mara mbili. Kuna hiyo inaenda na mrengo wa Uhuru Muigai Kenyatta na bado inazidi kuwa kubwa kulingana na ile cost of living ambayo iko katika nchi yetu ya Kenya. Cost of living iko kila pahali, lakini all in all kuna jinsi ambavyo wapinzani wanacheza kama wao, ni kwa sababu wanashutumu serikali, hata kama walikuwa hapo, unga ilikuwa imepanda hata kwao, lakini kuna jinsi ambavyo wanacheza kama wao, jinsi ambavyo unaona kabisa wanasema afadhali Uhuru Muigai Kenyatta kuliko saa hii Deputy Rigathi Gachagua. So bado hajachukua ule ukimping wa pale Mount Kenya. Anytime unaweza stukia Uhuru Muigai Kenyatta bado ako na ushawishi mkubwa sana, hata kama arudi kuwa president anaweza kuwa na watu ambaye anawaendorse pale hivi, ako na pesa nyingi kuliko hata Uhuru, kuliko hao wengine. So anaweza waendorse, anaweza kuwa sponsor wao, na ustukia kwamba Rigathi Gachagua hataonekana katika ule uchaguzi wa 2027 hata 2032, usikie kabisa aliweza kupotelea. Ni wale wanasiasa unashindango aliendanga wapi? Aliendanga wapi? Haya tu ni maoni yangu. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana, muda ndio mchache. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.